Maneno ni mingi sana, but wacha tu niingie kwa point direct. Najua kama kuna naibu yangu anasema yeye ndiye sayo opposition. Nataka kumwambia hivi, ndugu yangu, ile kiatu ya baba yako huwezi vaa. Hata kama ameenda mbali kidogo, jua asijakufa, bado niko tu kwa hiyo nyumba. Sasa it means mimi ndiye bado opposition leader ya hii bunge. Na nasema Ruto must go by the following reason. Hizo mambo zingine utaniuliza kwa ofisi yangu. Nasema hivi, namba moja, ndugu yangu, kama unataka kuua enemy, lazima uende karibu na hiyo enemy, ujue huyu mtu anapendanga chakula gani, na wewe ujue huyu mtu anapendanga starehe aina gani. Ndugu yangu, masaa nilienda huko, ndugu, nilitumwa. Usikuje hivyo. Na ule mtu wa 10 bila break, usitamani the reason why nilichukua ile group ya group wanasemanga one term, one term ndio walienda nayo. Na ule mtu wa one term alibaki hapa. Usijali because hata boma watu hawezi toka wote. Mwizi anaweza kuja na chukue ng'ombe na tuwezi pata information. Sasa nataka kumwambia Jasuba, ndugu yangu tulia, information iko sawa na Ruto must go. Are you getting me? Sasa nataka kumwambia watu hivi, ndugu yangu, Ruto ni muongo. Mimi nasema hivi, huyu jamaa ile kutoka 2022 mpaka 2025 nilikuwa naongea kwa jina yake. Ruto, just forgive me. Hata Mungu anisamehe because nilikuwa naongea naharibu jina yake, sikuwa najua, lakini sasa wacha niharibu jina yake because namjua. Are you getting me? Usikasirike, wacha nikupee siasa na nikupee wisdom kwa kutoka kwa KENEDY SONGA SONGA. Opposition leader ule anasema Ruto must go by the following reason. Ndugu yangu, mimi sikunywi pombe, sivuti hata sigara. Tulitake time yangu kwenda hapo na Oria. Ndugu yangu usijali, ile ni taksi yangu ndiyo nilikula, na hata kama unataka kitu naweza kupimia
Ah, tuko sawa. Taxi yako. Kula eating, eating.
kabisa. Sawa. Nasema hivi, Mr. Speaker. Sasa hiyo mambo naona time imeenda sana, sitamaliza. Wacha niingie kwa Babu Owino, Governor Nairobi.
Hapo.
Ndugu yangu, nimeona wengine wanauliza, je, wazazi wamekufa na wamewacha vijana wangapi na msichana mmoja? Je, nani ataachiwa kifunguo ya nyumba? Naanza na mama. Hey, wacha nianze na wanaitwa ni aje, sijui jina zao ni nani na nani. Naanza na James. Huyo James hata ukiangalia kuna mtoto anakanga tu kwa class pale, lakini yako na stress mingi na hajui math. Ukiuliza what is the MCA, LCM of 4, 2 and 8, baada anasema vitu zake. Wewe ni odo anaotea endi. Na unipende na mwingine anaitwa nani? Dennis Waweru as usual. Huyu hata hayuko serious na mambo ya watu wa Nairobi. Sasa I cannot discuss about Waweru. Hayuko serious. Huyu achana yeye. Sasa naingia wacha wengine, naingia kuna wengine wanaingianga na watu kwa kadarasa wanaenda juu wengine wanasoma. Huyo ndio huyo mtu umesema. Naingia kwa huyo mama. Ndugu yangu, kama unataka ule mtu ataanguka mapema kuliko hao watu wote ni Agnes. Because huyo mama yuko serious na kitu anataka. Bro, ndugu yangu, mtu akileta kitu kuleni. Sasa tulisema tumejua kitu tunafanya. Ndugu yangu, hata tuletee basi hapa hapa tu. Tutapanda hiyo gasa hiyo siku ya kura tumpei. Akileta pesa kuleni. Pesa hakuna dhambi. Wacha tukule pesa, hata mimi akinipea nitakula, lakini kura yangu ni pale pale. Mimi nataka development, sitaki pesa ya sahi. Long term solution. Si short term. Short term hiyo pesa ulipewa hapa. Unasema angalia mbele. Usichukue bibi anataka mtoto na anameza pitu. Are you getting me? Chukua ule mtu amezi pitu na utapata mtoto. Nikiingia kwa Sakaja, ndugu yangu, huyo ni mtu I can do discuss about Sakaja. Hata nikikaa hapa na discuss about Sakaja. Sakaja, ndugu yangu, watu wa Nairobi wako na shida. Kama ulichukua kura yako ukapigia Sakaja, ndugu yangu, hiyo ni kama wewe unafaa utuendi kwa shetani. Sakaja ndiye mtu amesha fail. Hata sasa hii amefail kabisa. Sakaja amesha fail. Kama lazima uweke Sakaja, peni hata huyo mama. At least mama ukienda unaweza saidia na yeye. Kama lazima upe Sakaja, hiyo kura yako peani huyo mama. Lakini wacha nimalizie na mtoto ya mwisho. Mtoto hana dhambi. Aboy anza muma ndawei.
Yes.
Aboy msomi. Ulisema Nairobi nataka nini msomi?
Nairobi hataki mtu corrupt hiyo, hata lawyer pia. Umejua Babu peke yake ndiye mtu sahihi ameacha mambo ya MP kidogo because kila kitu iko sawa, ameingia kwa lawyer. Ndugu yangu, na bado yeye ni MP. Bado hajakuwa governor. Na anajua masomo, kila kitu ni masomo. Huyu ni Babu Owino peke yake. Mimi nasikia kama kuna sauti inalia kwa jangwani huko. Inasema tengenezeni barabara, kuna kijana anakuja. Sakaja hawezi toa kamba ya kiatu yake. Kagura hawezi toa kamba. Hata huyo mama hawezi toa kamba. Umejua ni nani naongea about? Huyu ni Babu Owino. Babu Owino mchapakazi. Ndugu yangu, umejua hata mbinguni watu waendi wote. Hata shetani ako na watu wake. Ukisikia mtu anasema hata atarudi tu. Hata hajui imeandikwa tu kwa Biblia Yesu atarudi kama mwizi. Umejua? Sasa namwambie, pata maneno ya Yesu Kristo sahi, one day one time, uone mbinguni. Pata maneno ya Babu sahi, one day one time upate development Nairobi. Nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi. Wacha kupinga vitu zote. Ndugu yangu, alafu ya mwisho nataka kumwambia watu about State House. Tujaribu tukue na connection hapa. Kitu ndugu yako amekula haijapotea. Wewe uko na kiko Ria angepewa tu 1 million. Atoke ile State angekula peke yake. Angekula peke yake tungemfukuza kwa hii bunge aende kabisa. Lazima pee watu. Sasa mimi nasema tulitoka bure, hatukupata kitu, lakini wale watu wanasema one time, kujeni enda tukule tu uji pale, one day one day mnikumbuke na nani leo hii. Lakini wale wanasema 10 bila break. Kuna mtu alikuja hata uji, kuna wani wachoyo. Hii bunge ni one time, kuna masi kweli. One time ama si one time? One time Ruto, one time Sakaja, one time kila mtu, kweli ama si kweli? Mimi ndio opposition leader, asanteni.